Dasi oye! Ameingia kwenye mfumo. Yanga oye! Pande juu ya meza eh? Pande juu ya meza vinywaji vipo? Pande juu ya meza. Awali ya yote tumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuamsha salama na kuweza kuhakikisha tumekutana hapa Mkuranga asubuhi ya leo. Jambo la pili, nitoe shukrani zangu za dhati kwa waratibu wote wa tukio hili, kwa sababu hii imeanza kutupa picha huku tunakokwenda Ikwiriri kuna balaa kubwa kiasi gani. Kama hapa tu Mkuranga tumesimama kwa ajili ya kunywa chai na wananchi wamehamasika namna hii, maana yake tuna tukio kubwa kwelikweli huku ambako tunaelekea. Niombe kama alivyoomba mkurugenzi wetu wa masoko na wanachama, mafanikio ya tukio hili ni sisi wanayanga kwenda kwa wingi Ikwiriri. Kwa hiyo kama ulikuwa huna hiyo ratiba, hapa tutamaliza hii shughuli, jiandae, tafuta usafiri, tukutane wapi? Tukutane wapi? Hapa na umbali gani hapa?
Sio mbali sana.
Ni masaa mangapi?
Mawili.
Masaa mawili. Nilikuwa nafikiria kama kwa mguu tunaweza kupiga paredi tukarudi, kumbe ni masaa mawili. Kwa hiyo tafute usafiri tuwaini Ikwiriri. Kule kuna shughuli kubwa na ujumbe mkubwa wa klabu tutakwenda kutoa kule. Mwisho nitoe shukrani zangu za dhati pia kwa Dasi. Tunafahamu mna majukumu mengi ya kiserikali, na fikisha pia salamu zetu kwa mkuu wa wilaya, waambie mabingwa tumefika Mkuranga. Na kwenye mazungumzo yako ulisema nyie ni wa timu zote. Nyie ni wa timu, kwa na wengine wakija mtawapokea. Mimi nikwambie Mheshimiwa Dasi, wengine ni wazururaji tu kama panyarodi. Timu inayoweza kutembea kwa kujiamini ni Yanga peke yake. Sisi tukwambie kwenye msafara wetu huu yako pia makombe ambayo Yanga tuliyatwaa msimu uliopita, tuko nayo kwenye msafara. Tulikuwa tunaomba ikiwezekana ofisi yako pia twendeni Ikwiriri ukapate picha na makombe kule. Alafu timu nyingine zikija sasa hao panyarodi waambie utapiga picha na kitu gani. Yanga oye! Yanga oye! Asanteni sana na tujiandae na safari sasa kwenda Ikwiriri.